Hello guys, assalamu alaikum. Munajisikiaje? Munajionaje? Munajifilaje? Munajidaradaraje? Guys, natumai nyote wazima, mi mzima, nashukuru Mungu. Nawapenda sana kwa love na support mnayonipatia. For those sharing my videos, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Kwa wale wenye kushare, wenye kusubscribe, wageni karibuni sana, tunawakaribisha sana sana sana. Isitoshe, wenye kumtunza kungwi nawapenda na washukuru. Mungu azidi kuwabariki, awabariki, awabariki, awabariki. Kuna wengine hawajawahi kumtunza kungwi, pia tunawashukuru just for your view. Kwa wale ambao hamumtuzi kungwi, kwa wale ambao hamwezi kusupport content via M-Pesa, jamanini, you can always support the content by sharing the link, by asking for the preview video. Ulizieni kale ka video kafupi huwa nawapostia before, ni watumie musambaze kila mahali. Hivyo pia jamanini, bado muna show love, unajua isiwe only tu via M-Pesa. Na kama pia mko kama mimi, hali yangu hali yenu, musijistress sana. Oh, hatujawahi kumtunza kungwi, sitaki mujistress, sawa wapendwa wangu, nataka munionyeshe love kila njia. Hata kusambaza video pia ni kunionyesha love, na nitawashukuru sana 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 sana. Sawa, leo nataka kuongea kuhusu wababa, kuhusu wanaume, kuhusu makaka, kuhusu sijui tutawaitaje, mashababi, marijali. Leo nataka kuongea na nyinyi, lakini kabla hatujaendelea jamanini, leo hii video ya leo iko rated 18 and above, iko rated miaka 18 kwenda mbele. Kwa hivyo kama unajua wewe ni mama unaangalia video zangu pengine mbele ya watoto wako, tafadhali leo muondoe mwanao. Namuona mwanao hapo, muondoe kabla hatujaendelea, muondoe mwanao. Wenye kuangalia video na watoto leo, waondoeni watoto wenu, manake leo nataka kuingia ndani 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 kwenye ukungwi mpaka ndani. Sitaki kuacha hata jani moja sijaligeuza, nataka kuyageuza majani yote, niangalie jani lipi ndo liko sawa, lipi haliko sawa. Leo tunaingia kiundani zaidi, wanaume wa baba. Watoto washaondoka. Kama we ni mtoto jamanini, ushaangalia video ya kutosha, imefika dakika 2.5, unaweza kuquit video uondoke. Kwa leo mutanisamehe wanangu, mutanisamehe. Mshasikia? Haya, tuendelee na wanaume wetu na wababa wetu. Wanaume, nimepata complaints nyingi sana. Wanaume, kuna mambo mnayajua lakini hamuyajui vile. Tukubalini, tukubalini kaka zetu, kuna kumstarehesha mwanamke. Sio wanaume wote wanaojua jinsi ya kumstarehesha mwanamke. Sio wanaume wote wanajua jinsi mwanamke wake anavyotaka kufanyiwa, kupewa mapenzi ama kudarwadarwa, kushikwashikwa, kufiliwa. Ririri. Leo yani nimekuja hapa nimejihami, maona nimevaa redi redi redi, kala upendo, ndio maana leo nawafundisha kufanya mapenzi ama vipi? Iiteni mtakavyoita, mwisho wa siku ni ile ile jigijigi. Lazima mwanamke ujue, wanawake sisi si hatuko sawa sawa, sisi sote tumeumbwa tofauti tofauti. Kuna mwanamke atapenda hivi, kuna mwanamke atapenda hivi, ndo pale nikawaambia, kila siku nawaambia na nitazidi kuwaambia, communication is key to a relationship. Isiwe tu communication wakati wa ugomvi, no, mnafaa mucommunicate pia wakati wa kufanya tendo la ndoa. Ha? Kufanya mapenzi, time ya kujigijigi naye sina time ya kusensa sensa, time ya kufanya mapenzi, kufanya mapenzi. Ha, sio wote wenye kufanya mapenzi eh? Wengine wanafanya ni biashara. Ha, ha. Riririro. Mshasikia? Sasa jamanini, wanaume nataka muelewe, sisi wanawake we are very complicated. Sisi tuko very complicated. Kila mwanamke na tabia zake, kila mwanamke anavyopenda kufanyiwa, kila mwanamke yuko kivyake, si kama wanaume. Wanaume twajua mwanamume feel chini, shikashika mapumbu, makonde, magorogoro yale ashikeshike, cheza cheza nao. Pengine mwanamume mwingine atapenda kukisiwa, pengine mwanamume mwingine atazisikia sikia kwenye nipples. Unaona? Lakini G-spot kubwa ya mwanamke na mwanamume kama tunavyojua ni kule.
Boda la Guantanamo Bay. Boda la wapi? Boda la Guantanamo Bay, na ndo hakufai kuingiwa boda la Guantanamo Bay. Sasa tutafanyaje? Itabidi tutafute tafute G-spot zingine, unajua, maanake kule ni haramu, kule ni aibu, hatufai kuingia. Kwa hivyo tunafanyaje? Tutatafuta G-spot zingine, mambo mengine ya kufanya. Wanaume mambo yao ni yale yale, muhimu mkisi mkisi. Mzee Abdallah atasimama tu, ushaona, atakusimama, atasimama hata iwe nani. Wanaume wasimamishe mpaka wendazimwa barabarani. Ha, itakuwa mie ama itakuwa wewe mwanamke mwenzangu? Kwa hivyo wanaume hawana kazi nyingi, lakini nyinyi wanaume ndo mwafaa mujitahidi. Mwili wa mwanamke uko complicated. Kuna mwanamke atasikia feelings pengine ukimkisikisi huku kwenye shingo, ukimkisikisi huku kwenye mgongo. Unajua wengine feelings zao ziko huku, sawa, kitu kipo ndani pengine, lakini yule mwanamke hafeel mpaka pengine umkisikisi huku kwenye shingo, ama pengine umdaredare huku mgongoni, ama mwanamke mwingine anapenda pengine yeye kufika ukingoni mpaka pengine awe doggy style. Unaona, mwanamke pengine mwingine atakuwa yuwapenda kushikwa shikwa nipple, ama kunyonywa nipple, kunyonywa maziwa haya akanyonywa. Kuna mwingine atataka kunyonywa softly, pole pole, yani unarambaramba, kidogo unacheza cheza na manipple na matemate, pengine unayanyonya nyonya. Unajua mwingine atataka kunyonywa kama litoto la miezi 8 lina njaa, mwingine atapenda hivyo, unajua. Kwa hivyo wewe usione mwanamke yule ambaye alikuwa apenda kunyonywa nipple kwa nguvu, na huu mwingine uliompata sasa pengine atataka vile vile anyonywe nipple kwa nguvu kama mtoto wa miezi 8, litoto la kiume linaandaa halijala kuanzia asubuhi, basi linshika titi lataka kunyonya, likunyonye mpaka utumbo utoke na kwenye matiti. Wanawake wengine hawapendi hivyo. Wanawake wengine wapenda slow, wanapenda pole pole tu na caressing caressing kidogo, kitu kiko ndani. Unaona hapo ni kitu kiko ndani tayari, wataka kumfikisha mwanamke kwenye ukingo. We jaribu kila mahali mpaka umjulie huu mwanamke wangu kumbe apenda hivi, huu mwanamke wangu. Sasa we mwenyewe mtajua mkishaanza lile tendo, ikifika pale mahali wataka kumfikisha na we ndo umalize, uwezi tena kujizuia. Unajua keynote mahali fulani tu nitashikashika pale, ama nitanyonya nyonya bubu namna hii namna hii, itakuwa nishajua nishamfikisha, na mimi namaliza, tunamaliza tendo letu, tunafunga chapter. Umeona? Lakini we mwanamume hujui mwanamke wamfanyaje. Imefika wakati wewe wataka kushusha, wakataka kufika, yani mwanamke hajafika. Mwanamke wafika, wajua mwanamke atafika paka tuseme 90%, pumzi ziko juu juu, lakini kumfikisha hujamfikisha mpaka umdare pale anapotaka. Unaona, wanawake wengine hawawi wet, hawana ule uvuguvugu kila saa mwanamke uko maji maji. No, wengine hawako hivyo. Mimi hapa wa kwanza sina cha umajimaji kila saa, wetness kila saa, mwanamke kila saa uko wet, uko tayari tu kuingiwa. No, mwanamke unafaa uwe dry. Unajua, mpaka ukimpata yule wako ambaye wajua una feelings naye, ndo akikudara kidogo ndo waona nimeanza kuwa wet. Unajua, sasa kuna wanawake kama hao, they are very hard to please. Unajua, si kama wale tayari wako wet. Ukishavua costume wewe kuingia tayari. Wanawake wengine hawako wet kawaida yao. Ushaona? Sasa ni wewe ujitahidi umfanye wet, upeleke peleke mikono pale juu juu, nini nini, umshikishike kiuno, mshikeshike matako yale ya cheze cheze yale nyama. Si kule ndani jamanini, kule ndani mimi sina advocate nao kabisa. Shika shika yale matako, chezea chezea, peleka peleka mikono. Wapata wanaume wengine kwanzia wasikie kuna mpango wa kupelekea mikono, basi wao wakitia mikono ni kikikiki, utasema sijui wapima nini, wapima oil, sijui wapima nini.
Ama watafuta cut out switch ya gari kwa nguvu. No, no kabisa, no. Sio wanawake wote wenye kupenda hivyo. Si wanawake wote wenye kupenda hivyo. Wanawake wengine wapenda polepole. Peleka mkono polepole mwanzo, anza kupadaradara padaridari mpaka upasikie pameanza kuwa majimaji, maji maji yameanza kutoka, unyevu unyevu umeanza kuja, unajua ndo sasa pengine mwanamke apenda rough, apenda soft, ndo utajua vile utakavyompeleka. Kama utamshikashika polepole, unajua mshikeshike mwanamke mwanzo polepole. Kwa wale wazamia kamba pia mna ila moja, ila ingine ni hiyo ya kushikashika na mikono. Hakikisha jamanini, mikono yako misafi, hata kama wewe fundi gereji, hakikisha mikono yako misafi, kwa sababu mwanamke ako in so much risk of infections. Uchi wa mwanamke uko kwa ndani, si kama wa mwanamume uko nje. Uchi wa mwanamke uko kwa ndani. Kwa hivyo make sure kabla hujapelekea pelekea mikono, make sure mikono yako misafi. That's why mimi huwa I advocate so much for clean hands. Clean hands are very important. Mshasikia the reason I advocate so much on cleanliness. Na yani hili jambo la usafi nalipigia sana debe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anytime ya kufanya mapenzi, mapenzi inafaa iwe machafu. Mufanye uchafu, muchezee mate mingi, murambane rambane sehemu zingine ambazo ukiwa siku ya kawaida hivi huwezi kujiramba ama huwezi kumramba mwenzako siku ya kawaida. Umeelewa? So before muanze lile tendo la ndoa, make sure mko wasafi so that hamutajilimit. Hautamlimit mwenzako aseme nimefika hapa kwenye kitovu, kufika huku chini, duka la samaki sitafika. No, make sure uko msafi ndio ili mwanamume wako aweze kufika mpaka chini anavyotaka. Na wewe mwanamume, make sure uko msafi, mikono yako, kucha zako hakikisha ziko safi, vidole vyako ni visafi. Hakikisheni mko na usafi fulani kabla hujaingiza ingiza vidole kule sehemu ya siri, hata kama ni pale juu juu, hakikisha mikono iko misafi, hata kama ni kuingiza ndani, so that usijihisi ama yule mwanamke usimtie ma infection ya mabakteria iliyoko mikononi. Hakikisha mikono misafi, kucha zako una trim vizuri, sawa. Sasa wengine ni hawa kupelekea mikono. Sawa, kupelekea mikono ni sawa sana, lakini hakikisha ujue hata pale ile time ya kufanya lile tendo unaweza kumwongelesha mwanamke wako, partner wako, mpenzi wako, muulize, baby, you like it like this? Hapo unafanya polepole, unafanya polepole, you like it like this? Atakwambia yeye mwenyewe no, harder. Utaongeza speed na msuguo, utaongeza ile intensity hata ya kupagusa pale mahali. Muulize, you like it like this? Atakwambia yes. Ama ukimfanyia kwa nguvu, ukimuuliza you like it like this, atakwambia no, slowly babe, slowly, it's painful. Kuna wanawake wengine hawapendi ugumu, hardship, hawawezi ile rough. Sawa, most of the women wanapenda rough, but kumwanzia mwanzie mwanamke polepole, mwanzie mwanamke polepole, gusa gusa pale juu. Alafu wanaume wengi hawajui mahali kinembe kilipo. Kinembe ni nini? Kinembe ni clitoris. Jamanini, clitoris. Clitoris ni kile kiharagwe kiko pale juu hivi kama kiua. Kuna lips alafu ndani kuna clitoris. Clitoris pale juu ndo most sensitive part. Pale juu ya clitoris mutahisi kuna kama vishimo vishimo. Pale ndo nakwambia ndo mambo yote. Daradara pale polepole, massage the clitoris polepole. Musiwe na nguvu na haraka na pupa, no. Mwanzo mwanamke unamwanzia pole pole, alafu ndo unaendelea massage clitoris vizuri. Massage clitoris, utamwona yule mwanamke reaction yake. Na huku una massage clitoris mkono mmoja, mkono mwingine peleka peleka huku kwenye nyele, Michezo ya kuchezea nywele, chezea nywele jamanini, eh? Mkisikisi huku pengine rambe rambe, mnyonye mnyonye vitu hivi. Hivi vitu ni vyenu wa baba, eh? Watoto wakishafika miezi 6 kwao ishaisha. Sasa ni yenu wa baba, haya maziwa ni yenu, eh? Pelekea pelekea mdomo. Tusiwasahau wale wenye kuzamia kamba. Kuzamia kamba mwakujua? Kuzamia kamba ni kuingia chini, kichwa kiingie chini, yani unaingia deep dive. Mnajua kamba hawavuliwi, eh? Kamba uzamiwa, una deep dive mpaka chini kwenye ngome. Sawa? Wale wenye kuzamia kamba, nataka jamanini, mukizamia kamba mujue mnachokifanya. Kuna wanaume wengine kweli wanapenda kuzamia kamba, lakini wakishaingia kule chini hawajui wanachokifanya. Wao wanakula kula kila kitu, unasikia tu mtu anakula kula kila kitu. Wengine wananyonya uchi mpaka kiharagwe chabakia kufura. Jamani, haitakani hivyo. Mzamia kamba pole pole, kama vile wanawake wanavyofanya blow job, wanavolamba lolo, hawatumii meno. Na wanaume pia jaribuni sana musitumie meno. Kule chini kuko sensitive, mnatuumiza. Jaribuni sana musitumie nini? Musitumie meno, tumieni ulimi na mate mingi. Mate mwageni, mwageni mate, chezea ulimi. Ulimi ufikishe karibu na boda pale no man's land. Pia sisi tunapenda no man's land pa kidarwa darwa. Eh? Fikisha ulimi no man's land kidogo. Eh? Kama ni ulimi waweza ukavukisha hata kule Guantanamo Bay. Ulimi ufikishe Guantanamo Bay kwa juu juu, eh? Lakini baba ukiwa na ulimi mgumu usiufikishe, manake utambikiri mwanamke wa watu. Ulimi mgumu usifikishe Guantanamo Bay, upitishe pitishe tu pale juu, eh? Yaani mabrashi mabrashi tu pale juu, eh? Yaani kama unaramba ice cream ya corn fulani hivi. Unaona, ramba kuanzia kule chini Guantanamo Bay ukipanda juu mpaka kwenye kinembe. Kisha jamanini, wazamia kamba, kile kinembe hakifai kunyonywa. Kwa nini wanyonya chucho la mtoto? Wanyonya kibofu cha mtoto? Hakifai kunyonywa kile kinembe. Kinembe ni clitoris kama nilivyowaambia. Kile kinembe kirambirambe. Kichezecheze na ulimi wako hivi tu, kama wapiga kengele fulani hivi. Kichezecheze, kirambe juu chini, juu chini, juu chini, alafu pale juu pale kwenye kile kiharagwe kuna kama ka opening fulani kwenye kinembe. Sawa, pale peleka ulimi. Sugua sasa pale ulimi vizuri. Unaweza hata yani ujiekewe kile kinini kipapuchi kieke kwenye uso. We mzamia kamba usiogope, una pumzi baba. Mzamia kamba una pumzi. Kwa hivyo usiogope kufa, eh? Usiogope kufa maji, mzamia kamba wangu, baharia wangu. Usiogope, kiingize ndani. Yani the more contact uchi wake uko nao na uso wako, the more stimulating it is kwa mwanamke. Ushasikia? Mvute zaidi kama yani wataka kuingia pale ndani, lakini sasa hufanyi kwa nguvu. Pengine kwa nguvu yako ni huko kumvuta, na pengine uso unavyoupeleka mbio mbio, lakini usimsugue kwa nguvu, msugue tu na ulimi. Let your tongue do the work. Eh? Saa zingine unatema mate kidogo, unateka break, eh? Unapapasa papasa kama unaiangalia. Women love that. Ushajua, ushaona, women love that. Papasa papasa kidogo, eh? Unaweza kuka spank spank pole pole pale kwenye kinembe, spank spank pole pole. Huku ukiwa kule chini wazamia kamba, mikono yako isiwe boring. Mikono yako ilete juu huku kama yani wataka kushika kitu, yani we daradara kila kitu huku juu tunapenda. Na mwanamke lazima communication. Mwanamke ukiona hapo amefanya sawa, na wewe pia piga kitunu fulani hivi mwenzako ajue, nafanya sawa. Unajua si lazima muonge na maneno. Vile vitunu unavopiga kitunu, kitunu ni morning. Unavopiga kile kitunu chako ndivyo mwenzako kule anapata signal. Anajua, kumbe nafanya sawa. Kumbe sifanyi sawa. Umeona?
Piga kitunu mwenzako apate signal, usikae tu ha, ha. Vitunu vote viko sawa sawa. We mwanamke, kitunu cha kukisiwa kiko sawa na kitunu cha kurambwa ndini kiko sawa. No change, badilisha sauti, badilisha mlio, usiwe mlio mmoja kila siku. Umenielewa? Mumenisikia? Kwa hivyo jamanini, wanaume, jitahidini kuwauliza wanawake wenu, how do you want it? Do you want it hard? Do you want it rough? Alafu it's a turn off. Unamturn mwanamke off ukimuuliza mwanamke, wewe wapenda kushikwa wapi? Ama wewe mwanamke hushushi, mwanamke pengine mwanza kujuana, wewe mwanamke hushushi, eh? Wataka nikufanye vipi? No, hiyo inatuonesha you are not even man enough wewe mwenyewe kutafuta maswitch mwenyewe. Unajua, tafuta switch mwenyewe. Wacheni niwape signal, sawa? Wacheni niwape si signal, niwape leakage. Wanawake mashikio haya yako sensitive, shingo iko sensitive, matiti yako sensitive, mgongo huu uko sensitive, sawa? Wengine hapa kwenye kiuno pako sensitive, sawa? Wengine kinembe ndo kiko sensitive, wengine ni ndani pako sensitive, mpaka apate rough ndani ndo pengine anakam, unajua. But try focus sana on hizo parts nilizowaambia. Jaribuni sana, musiambiwe ati oh, mtu paka mkundu ndo atashusha, mwanamke paka mkundu ndo orgasm. No, mwanamke ana points nyingi sana za kumfanya ashushe. Kwa hivyo jamanini, ulizeni wanawake wenu kivizuri, baby, is that what you like? Wakati mnafanya lile tendo, baby, you like it that way. Pengine wamnyonya nyonya mabubu, muulize, baby, you like it that way? Babe, is it too hard? Is it too rough? Do you want it slower? You know, ulizeni wanawake wenu, watawajibu pale huwa wako vulnerable, eh? Macho yako juu, hawajielewi, wamejilegeza. Kwa hivyo ile time watawaambia ukweli, rather than mumekaa kwenye maongezi yenu, pengine mwapika chai ama mwangalia TV, muulize, ah, babe, nikushikeshike wapi? It's a turn off. Muulize mwanamke wakati una try, you're trying to do all these things, lakini huku unamuuliza katika lile tendo lenyewe, ndo uwe unamuuliza, babe, you like it that way? No, you like it this way? No. Unajua, try so much. Wanawake, most of the women have never orgasmed. Unajua kuna kucum na kuna kuorgasm. Orgasm ni tofauti sana na kucum. Hilo nataka tulijue na tulifahamu na tulielewe. Coming is very different and having an orgasm kwa mwanamke. Kwa mwanamume orgasm yake ni ile ile coming. Sawa? Kwa hivyo nataka mujue mwanamke ushamfanya acum, but kuna vile vitu anapenda, zile points zake anapenda kudarwa darwa. Wakati anacum sasa umdare pale mahali ndo unaona mpaka unamfikisha mwanamke, yani unamfanya ana orgasm mpaka unaona huu mwanamke pengine iwafa. Hizi mboni huwa hazionekani, mwanamke anaingia vibration mode. Unaona, ukishajua zile points za mwanamke wako, ukishamsikia yuwakam, sasa ndo unashika zile point, unampiga skyrocket mara moja. Ama vipi wanaume? Nataka mujue mnachokifanya, sawa? Mushasikia wanawake wapenda kupelekewa mikono, wanawake wapenda kurambwa ndini, lakini nataka pia mujue wanavyopenda ifanywe. Sio wote wanapenda vitu hivyo vifanywe vile vile huyu anavyofanyiwa na huyu atapenda vifanywe hivyo hivyo. No, kila mtu ako na system yake, ako na design yake ambaye atafurahikia, ako na yani, kila mtu na sijui nitatumia jina gani, lakini nadhani mshanielewa. Jamanini, yangu ni hayo tu leo kwa leo. Wa baba wanaume, sikizeni maneno yangu vizuri, eh? Na nyinyi wanawake pia waelimisheni waume zenu, waelimisheni wanaume wenu jinsi mnavyotaka mfanyiwe. Babe, mi nataka hivi na hivi. Ah, babe, let's turn around. Mi nataka hivi na hivi, mi napenda hivi na hivi. Nyinyi wanawake pia, you hold so much in your hands. I empower you kila siku na wa empower wanawake. You hold it all in your hands. It's up to you women. It's not up to them. You can fake an orgasm, But do you have to? You don't have to. Let him make you orgasm. Usichafue uwanja kazi bure. Unajua, usimwache mwanamume akuchafulie uwanja kazi bure. You have the power in your hands, my ladies. The power is in your hands. Make him make you have that orgasm. You deserve that. You're a queen. So wafundisheni wanaume wenu, waambieni mi nataka hivi, mi napenda hivi, do this baby, do this. And men love when women dominate time ya sex, time ya kitandani, time ya mapenzi, eh? When a woman takes her stand, eh? Like, hey, don't do that, I don't like that, do this instead, eh? Men love that. Men have their egos, but the only time mwanamume atavua ego yake ni wakati ameona mapaja yamepanuliwa, wakati taa imezimwa. That is the only time a man is ready to sacrifice his ego. So women, let's take our stand, eh? Tuwaeleze, tusichafuliwe viwanja ovyo ovyo. Mwambie babe, nataka hivi na hivi, babe ramba polepole, babe shika polepole, eh? Yangu ni hayo kwa leo jamanini. I love you guys so much. Nawapenda sana sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Nawashukuru kwa wenye kunisupport, kwa wenye kusubscribe. Wageni karibuni sana. Kwa wale wenye kushare links zangu, kwa wenye kusupport content via Mpesa, mtuzeni KUNGWI, eh? KUNGWI ndo niko hapa. KUNGWI kama mnavyoniona, nataka kung'ara. Nataka msupport content, share the content, share the videos, share the links. Musiogope, hakuna mtu atawajudge. What we know we must teach others. Guys, don't forget to comment swali lolote hapo chini mkitaka kutoa opinion zenu wanawake, kwa wale wengine ambao pia mko na ujanja mwingine ambao mnajua wanaume watapitia comments, watasoma comments, andikeni kwenye comments jamanini. Tuwafundisheni wanaume wetu. Sawa? Go subscribe, like, share. I love you so much guys. Nawashukuru sana. God bless you all.